Been heavily criticized for announcing the postponement of a school opening in the 11th hour, throwing learners, parents and guardians into confusion. Machogu issued a statement at around 1 a.m. on Monday, saying that the government has pushed school opening dates for a week due to the ongoing heavy rains across the country. The schools were set to open today, but that has been postponed to Monday, May 6th due to flooding as a result of the rains.
Majina ni Abinja Joseph, Executive Secretary Kuppet Kisii County. Tunataka kusema ya kwamba serikali imetupata kama hatujajipanga vizuri, kwa sababu tulipata circular saa 7:30 usiku. Leo hii vile tunaongea, wanafunzi wengi walienda mashule wakaripoti huko, na wengi wa walimu wakashtukia hii circular leo asubuhi kitu saa 1, saa 2, and already wanafunzi wengi walikuwa wametembea mbali kutoka Mombasa, pande zote za Kenya kuingia kwa mashule katika hii kaunti yetu ya Kisii. Tumepokea malalamishi mengi ambapo wanafunzi wengi hawakuwa na fare ya kuwarudisha nyumbani, lakini kwa sababu ya kutaka kuwa na ile kupatia wanafunzi wetu security, hawangekaa shuleni bila walimu. Walimu wetu wakuu na wale viongozi wote wa mashule wameamua ya kwamba hao wanafunzi warudi nyumbani mpaka wiki ijayo. Lakini hii nikisema ya kwamba kwa Ministry of Education, this time round you failed us. You will have given us a circular mapema like last week, ya kwamba kwa sababu hizi floods hazijaanza leo, zilianza kitambo. Tumeona mafuriko kila mahali na tumekuwa tukipiga kelele ya kwamba hii mafuriko kweli mashule itafunguliwa, lakini tumetupata saa hii wakati mashule imefunguliwa ndio mnasema wanafunzi wafanye nini? Warudi nyumbani. Hata mimi mtoto wangu amerudishwa kwa gari akienda shuleni. So there is a lot of inconveniences imekosiwa kwa mashule zetu. Sasa tunaomba serikali next time, because wazazi wanalia, walimu wanalia, kila mtu huko nje analia kwa sababu haijaweza kufanywa vile inatakikana.
Mimi kitu naweza sema ni serikali itupatie fare, iturudishie fare, sababu hatuna fare ya kurudisha mtoto kwenda tena nyumbani tena rudi ndiye akuje tena shule next week, ama wabaki shuleni hapa kwa gharama ya serikali.
Ya mtoto ya school fee na unaona tu venye sai serikali iko na sai venye uchumi iko juu. Nimefanya shopping, nimefanya kila kitu, mtoto ameenda nayo. Watarudi tena na hizo vitu. Pengine akipatikana, sijui, asipopatikana hiyo ni tutapeleka juu kwa serikali. Watoto wakirudi, hizi vitu zenye sabuni na nini na Omo, sio ndio wataanza kunini? Kuosha nayo manguo na kufanya nayo kitu. Sasa itanibidi tena niende kwa shopping mara mbili, na hiyo yenye hata mimi sina pesa. Sasa tunaomba serikali, Kenya ni kubwa. Kama kuna kitu jambo mtu anaona hii venye mvua inanyesha, watoto waezi enda shule, mbona wangetangaza mapema? Hata wazazi wangetoa watoto waende shule. Mimi hiyo imenikasirisha kabisa kabisa. Nasikia uchungu kama wazazi wengine wenye pia watoto wako wametoka wameenda. Sasa hii nimeingia stage, nimepatana na watoto hivi wakijaa. Watoto wako hawaendi shule, wako stranded. Mtoto ajue afanye nini? Pengine alipatiwa pesa tu ya kufika hapa Kisumu na ya kuenda shule. Hawezi pata tena pesa ya kufanya nini, ya kurudi. Sasa hizi magari Nissan ndio wanasaidia watoto.
Mimi ni mkaji hapa Kisumu, nafanya biashara kwenye kituo cha magari hapa. Na jambo ambaye labda imekuja kwa mshuko kidogo, kwa sababu waziri wa elimu Bwana Machogu, nimejua kwa saizi angetumia mbinu nyingine ya kufanya utangazaji iwapo kuna kubadilika kwa kufungua shule. Kuanzia naweza sema principal wa Kisumu Boys on a Friday, kulingana na kufungua shule, kuna tarehe ambayo watoto wangefaa waingie shule, na yeye ndiye alitumia mbinu ya kutuma ujumbe kwa kila mzazi, ambapo alitujulisha kuwa shule ni tarehe 2, ambapo sisi kama wazazi tulikuwa tumejiahidi tukijua tarehe 2 ni kufungua kwa shule. Sasa jambo ambaye labda hatupati vizuri, kuna watoto ambaye wanatoka sehemu mbalimbali za Kenya kama Mombasa ama other big towns, wakiingia hapa katika jiji la Kisumu. Walianza safari labda jana wakisafiri kuja katika mambo yao na masomo. Alafu utangazaji wa Bwana Machogu labda imekuja katikati ya usiku. Sasa tunauliza Bwana Machogu, waziri, kupitia ofisi yake, kwa nini angepeana ile ujumbe kwa principals za shule alafu wapeane ujumbe kwa wazazi?